Halo? Wazazi, halo? Wazazi, halo? Hivyo. Sasa sisi huwa hatujazoea kusema hello, yes, ah ah. Kambi la Pipeline wazazi 2021. Jamani, twende wote. Walioko mbele yetu ni watoto wetu wa mtaa wa Pipeline na walimu wao ambao wamebobea kabisa katika mafunzo ya watoto, na nyuma yao liko jeshi, jeshi ambalo wakati mkijifunza nje lenyewe linajifunza ndani na limeadilishwa vya kutosha kwa siku hizi 7 ambazo zimetosha kabisa kufanya mabadiliko makubwa kwa maisha yao. Na mbele yetu leo wanakuja kutuletea program, kutuonyesha kidogo tu, maana hatuwezi kuonyesha chote. Wamejifunza nini? Ni wengi. Wapeni amina wazazi. Wazazi sisikii, wapeni amina. Ni watoto waadilifu, watoto ambao kwa kweli hauwezi ukadoubt. Hakuna shaka kabisa katika maadili ya kiroho. Tuwapongeze wazazi wale ambao wanawajulisha kuwalea katika Kristo, maana kwa njia hiyo wanafanya kazi yetu inakuwa rahisi. Wako watoto hapo wanafanya ibada za asubuhi, bali wanasoma lesoni, lakini wapo wengine wanashughulishwa na mambo ya vijana, wako vizuri katika mambo ya kiroho. Mungu awabariki sana wazazi popote mlipo. Na wanapokuwa wakija, labda tu nikukumbushe, hawa ndiyo jeshi linalokuja kutengeneza kanisa la baadaye. Tunatengeneza kanisa la aina gani? Ni kitendo cha kufikiri sasa kwa manufaa yao ya sasa na ya baadaye. Maana bila hivyo tutakuja kuwa na kanisa la wahuni, watoto ambao wanaamini katika usasa. Niwe sharobaro, niwe Miss Pipeline, ndio maisha yaende. Lakini tukiwalea katika maadili ya kiroho, tunatengeneza mashemasi ambao watafanya kazi kwa kujitolea bila kulaumu. Wazee wa kanisa strong na wachungaji makini sana. Mungu awabariki mtakapokuwa mkiendelea kusisitiza maarifa haya ya kiroho kwao hata baada ya kambi. Mwisho kabisa, idara ya watoto mara nyingi huanzia nyumbani, lakini imekuwa idara ya ziada. Kwa nini? Kwa sababu wao ni wakuambia tu njoo tusome fungu moja hapa, haya kaa chini. Yesu anasema tupendane. Mtoto wangu, ole wako usipendane wewe, nitakutandika. No, idara ya watoto isisitizwe kuanzia nyumbani, ili tunapokuja makanisani watoto hao wawe na moto, wawe na ari ya kujifunza kama walivyokuwa hivi sasa. Tunahitaji kukaa, tunahitaji kusimama katika mpangilio mzuri. Sisi ni wengi na kwa kweli sisi ni ma handsome boys na ma beautiful girls, hata bila urembo. Tupeni amina. Hatuna urembo, hatuna makeup hapa. Sisi ni kazi kazi. Ndio maana amina zetu zinatoka moyoni, sio zile amina za kwanza kukoki. Tukiimba tunaimba kweli, na tumefika hapa tumejaa. Ungetuambia mna nafasi ndogo, unajua tunakaaje? Pia sio mbaya.
Nzuri, mnaweza mkasimama sasa hapo watoto. Mnaweza mkasimama.